Unanichiti. Mke wangu, kwani unanifanyia hivi? Kwani unanifanyia hivi lakini? Kwani unashindwa kuniheshimu hata kidogo tu, hata kidogo tu mke wangu. Hata kama mimi ni mtoto wa mwisho kwetu, lakini mimi ndio mume wako mke wangu. Naomba kidogo uniheshimu mke wangu. Unaniletea mwanaume kwenye chumba changu mimi, kwenye kitanda hiki hapa kweli mke wangu?
Hapana mume wangu.
Hapana nini? Wewe unataka nikupe nini mwanamke wewe? Umekosa sehemu nyingine za kwenda naye, mnaletana mpaka hapa kwangu.
Hamna mume wangu, yaani mimi tu shetani alinipitia huyu mwanaume akawa ameingia humu ndani. Mimi hata sielewi amekuja vipi.
Shetani gani anayekupitia wakati hili swala linaonekana kabisa wewe umepanga, sio kwamba shetani amekupitia mke wangu. Mke wangu, shetani hawezi akafanya haya mambo pasipo wewe kudhamiria. Wewe umedhamiria kabisa kumleta mwanaume kwenye chumba changu mimi. Wala lakini unanitendea haya. Mimi nimekukosea nini? Kitu gani ambacho mimi huwa sikupi hapa nyumbani? Wewe blaza, hivi hujui kama wewe ni mke wa mtu?
Blaza mimi hakuniambia.
Hakukwambia nini wakati huyu ni mwanamke wa mtu? Kwani wewe uone hicho kifua ni cha mwanamke wa mtu? Ah, jamani. Mimi nimekukosea nini? Na kibaya zaidi mke wangu, hiki kitanda hakina hata wiki nimekitoa kwa fundi. Fundi mwenyewe bado ananidai hela. Wewe unaleta mwanaume saizi. Kwa hiyo kama ni duka manake we are open, umekifungua kupitia huyu mwanaume wako, si ndio mke wangu? Hata mimi sijafanya hilo jambo, wewe umeshaanza kulifanya kwenye kitanda changu. Mke wangu, wewe jamani mwe.
Lakini mume wangu naomba unisamehe. Haki ya Mungu tena mimi nilikuwa hata sijui.
Mimi nafanya nini? Mke wangu, mbona unashindwa kuniheshimu mimi? Nakuja, nakuja nawaambia.
Ondoka.
Ila leo umezidi uongo bana. Sasa mbona hukuniambia kama umeolewa bana?
Bana kibana vaa shati lako ondoke. Ah.
Na ile nyama nakuletea.
Nyama achana nayo. Wewe kaka, hiyo jezi ya mume wangu. Vaa shati lako hilo hapo chini.
Kuniambia.
Nakuja, nakuja jamani, muda. Mama, shikamoo.
Vipi, mbona umeshtuka?
Hamna mamangu.
Hujautegemea ujio wangu nini?
Hapana, sio hivyo.
Nimekuja nataka kodi yangu.
Ah. Sasa mamangu, samahani kwanza. Yaani hapa kuna matatizo kidogo yametokea, ndio maana ni unavyoniona hivi siko sawa.
Nisikize wewe kijana. Hii nyumba sikujenga kwa pesa ya taasisi ya watu wenye uhitaji maalum ili nije nitoe msaada. Nimeijenga kwa pesa yangu mwenyewe. Ninachotaka ni kodi yangu.
Si ndio maana nakwambia kuna vitu vimetokea, nilikuahidi kweli nitakupa wiki hii, lakini hii wiki naomba tena iishe, nikupatie wiki inayokuja.
Mr. Mkazi, nimechoka kukusikiliza maneno yako. Hizo samani zako mimi nilishazichoka. Nataka kodi yangu.
Naelewa natakiwa nilipe kodi, lakini nilikuwa naomba univumilie tena hii wiki.
Nimeshachoka kukuvumilia. Hebu nisikilize, nimechoka kukuvumilia.
Sawa, ndio maana nimesema mimi naomba nivumilie. Mimi pia ni kijana napambana kwenye maisha yangu nihakikisha kwamba najenga nyumba yangu. Sitaki nikusumbue kila siku. Naomba wiki ijayo nakupatia hela yako mamangu. Nivumilie tu.
Afu nikwambie kitu, tabia kuniita mimi mamako naomba iwe mwanzo na mwisho. Mimi sio mamako, mamako mmwache huko kijijini. Sawa? Mimi ni mwenye nyumba. Ninachotaka ni pesa yangu. Sawa? Hayo mambo ya kuniita mama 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 yo ndio inafanya mpaka unanichelewesha kodi yangu. Sitaki uniite mama. Ninachotaka hapa ni pesa yangu.
Oh, blaza, mkazi. Pikipiki yako umekodisha?
Oh, vipi? Pikipiki yangu mimi nimeipaki pale juu.
Nakwambia kuna mtu kapita nao kijiweni pale spidi machafu nakwambia.
Mtu
Eh.
nilisahau funguo kwenye pikipiki pale wakati nakuja hapa nyumbani. Ngoja pale. Mama mwenye nyumba, nakuja, ile pikipiki ni ya
Umeshaibiwa blaza, umeshaibiwa.
Mr.
mkataba, nakuja.
Wewe Mr. Mkate mkataba pikipiki hapa unihusu.
Nasema nakuja, pikipiki ya mkataba ile sio nyumba.
Ninachotaka mimi yani mimi hapa ninachotaka ni pesa yangu.
Twende.
Unanichukuliaje huyo? Sasa leo atatafuta pa kulala. Subiri.
Kweli pikipiki yangu haipo. Pikipiki haipo. Kepo, pikipiki yangu haipo. Nilipaki hapa.
Ulipaki wapi?
Nilipaki hapa.
Sasa unapakije hapa pikipiki?
Nilipaki hapa mwanangu, mimi nikijua kabisa nawahi kurudi, lakini nafika nyumbani kule namkuta mke wangu yuko na mwanaume mwingine. Nikaiacha hapa nikijua nakuja kuwahi kuikuta.
Sasa hapa na hapa pana umbali gani? Si bora ungeshuka nao nyumbani.
Wewe jamaa.
Pikipiki yangu.
Ushaibiwa, ushapigwa.
Ngoja nimpigie mwenyekiti wa bodaboda au nimpigie mwenye pikipiki.
Ushapigwa.
Ngoja nimpigie mwenyekiti wa bodaboda nimwambie pikipiki yangu imeibiwa.
Wewe paki hapa pikipiki kweli. Ungeenda nao mpaka nyumbani.
Mungu wangu, mwenyekiti wa bodaboda hapatikani. Mwenyekiti wa bodaboda hapatikani. Ngoja nimpigie mwenye bodaboda nimwambie pikipiki imeibiwa.
Pole sana.
Anatumika mwenye pikipiki anatumika. Mwe jamani, mimi pikipiki yangu.
Unapakiji hapa pikipiki?
Mbona hii siku imekuwa ngumu hivi? Mbona hii siku imekuwa mbaya hivi jamani? Mbona na changamoto hii siku?
Pole sana bro, pole pole. Pole sana.
Nyumbani mke wangu mwenye nyumba anadai kodi, wanakuja wananibiana pikipiki kweli.
Pole sana. Pole sana. Hapa cha msingi inabidi tuende polisi kuripoti. Maana hapa hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo.
Twende tu polisi mwanangu. Yaani mimi hapa yani nimeshavurugwa kabisa yani.
Mama huyu hapa, mwanaume mwenyewe ni huyu hapa, ni huyu hapa, huyu.
Yuko wapi? Yupi? Kati ya huyu na huyu nani?
Kina nani tena?
Ni huyu hapa.
Eh?
Ni huyu hapa mama.
Ni huyu hapa. Wewe ndio uliyempa mwanangu mimba? Eh?
Mkazi, basi mimi ngoja niwaache, mimi naenda nyumbani basi.
Wewe ndio uliyempa mwanangu mimba?
Mama basi kuwa taratibu jamani. Hapo mkutana watu tuko barabarani hapo unaanza kuzungumzia masuala ya mimi.
Taratibu nini? Yaani ungejua jinsi ulivyonisumbua wewe, ungejua jinsi ulivyonisumbua mimi. Kuanzia asubuhi mimi nakutafuta wewe mpaka saa hizi. Kwa hiyo unajua kuwapa watu mimba tu kulea una ujui, si ndio?
Huyu mtoto wako mimi nilikuwa sijui kama ana uwezo wa kubeba mimba. Yeye alikuja siku ambayo ni ya hatari. Kwa nini wewe unilengeshee siku ya hatari? Kwa nini?
Unasemaje?
Wewe kwa nini unilengeshee siku ya hatari?
Yaani kabisa, yaani unasubutu kusema mbele yangu mimi?
Kwa nini unilengeshee siku ya hatari?
Wewe huna wazazi kwenu wewe? Wewe mtoto mbona huna adabu?
Mimi mwenyewe nimeshapagawa saa hizi mamangu.
Eh?
Mimi mwenyewe nina vitu vingi kichwani. Hapa huyu nani analetea mimba saa hizi wakati mimi na kipengele changu kingine.
Nakwambia Angel, naomba ongozana naye. Uwe sijui una nini, sijui una shida gani, mimi hayanihusu. Angel, pambana na hali yako. Mzigo wako huu hapo. Tafadhali, tena tafadhali. Hilo si ndio ulochagua wewe. Badala ya kusoma, wewe unaendekeza upumbavu. Nenda huko usiniletee kesi mimi.
Naye niachie mikono bwana, wewe vipi? Ase. Wewe uliniambia kwamba itakuwa siri. Eh?
Siri, mimba siri. Wewe mwenyewe unaona mimba kubwa hivi mimi ninge.
Wewe unashindwa kuificha hii hapa mimba. Mbona wenzako wanaficha mimba?
Sasa ningeficha vipi wakati mwenyewe unaona mimba tu kubwa hii, mimi ningeficha vipi?
Mbona wenzako wanaficha mimba, hizo wenzako wanaficha mimba.
Sasa naficha vipi mimba kubwa hivi inaonekana mimi naficha vipi? Mama kaiona na mimi.
Hauna ubunifu, hauna ubunifu kwenye kuficha mimba. Ungekuwa unataka ubunifu jinsi gani ya kuficha mimba, mbona kwenye Google watu wanauliza jinsi ya kuficha mimba, wenzako wanajua. Wewe kwa nini unashindwa kujua?
Wewe bwana, mimi hapa nimekuja tu tule yote mimba. Mimi hapa mama kama ndo naona hapa ameshani. Sasa unaenda wapi? Mbona niacha? Cha.
Utajua wewe kama unakuja au uji, utabaki hapo hapo. Wewe. Unanifuata nini tena huku jamani? Mimi huku nina mke wangu kabisa huku, sio kaniharibia ndoa. Hivyo mbona unasikia njoo?
Kwa hiyo sasa mimi mkaka ananihusu nini?
Anakuhusu nini? Wewe hapo umekuja kuniharibia ndoa akiona hivi. Naomba unisikize kwa makini. Naomba uende pale guest. Mwambie naomba chumba. Ingia pale reception, mkute yule mdada, mwelekeze, mwambie mkazi anaomba chumba, utalala hapo sawa?
Guest gani?
Guest gani? Tulikopatia huyu mtoto umesahau ni guest gani? Nenda bwana haraka. Wewe, unaenda wapi huko? Huko ukikanyaga mboga, mimi sina hela ya kukulipia chochote. Naomba urudi huko. Wewe baraguze baraguze hivyo hivyo. Unanilengeshea afu unaanza kunisingizia mimi ni mimba yangu. Hiyo si mimba yako iko kwenye tumbo lako. Mimi nina kitambi tu hapa. Huyu mwenye nyumba sija alishaondoka na.
Mume wangu. Unajua mume wangu nilikuwa nakutafuta.
Wewe, ya unanitafuta kwenye uzinzi wako? Ila
Mimi nilikuwa nataka nikwambie mama amefariki.
mwache afariki, sio amefariki kwenye uzinzi wako. Unataka afariki kwa ajili ya nini? Ni kwenye uzinzi wako huo huo. Na ni vile nilivyokufokea. Mimi nikifokea mtu lazima laana impate. Lazima mamake afe au familia yake yote ipitie kwenye hali ngumu. Unaniletea mimi habari zako. Na akishindwa kufa lazima apate laana ya ukichaa au ukilema. Mamako bahati mbaya imemkosa kote huko, amepata kwenye kifo.
Lakini mume wangu sio mama yangu, ni mama yako.
Mama. Unasemaje?
Ni mama yako.
Mamangu. Wangu. Hey. Mamangu mimi ndo amefariki.
Ndio.
Jamani, mwe. Kwa nini mimi hii siku imekuwa hivi mbaya? Kwa nini hii siku ina majanga kila eneo?
Hamna, pole mume wangu sasa.
Mamangu mimi kipenzi.
Mume wangu usilie. Mume wangu basi usilie, nyamaza.
Mimi mamangu ameniacha.
Pole mume wangu jamani.
Mke wangu unasikia?
Pole mume wangu, pole.
Mke wangu, naomba ukanichemshie maji. Ukanichemshie maji jamani.
Lakini mume wangu na gesi imeisha.
Gesi imeisha. Mimi nimeisha, mimi nimemalizika jamani mwe.
Pole mume wangu, pole.
Sasa kwa nini gesi inaisha nawe mwanamke uko ndani? Kwa nini gesi inaisha wewe mwanamke upo ndani jamani? Kwa nini mbona wewe mwanamke unashindwa kujiongeza?
Lakini mume wangu swala la gesi mimi nilikwambia toka juzi.
Naomba ukatumia hata gesi ya kwenye soda. Chukua 600 pale kwenye draw.
Lakini mume wangu ulisema kwanza ulipe hesabu ya pikipiki afu ndio mambo mengine ya gesi tutamalizana.
Mwe huyu mwanamke ananitonesha kidonda.
Na kutuonyesha kidonda kivipi mume wangu?
Pikipiki imeibiwa mke wangu, pikipiki imeibiwa.
Mungu wangu we jamani.
Yaani mwe haya mwe kigoda.
Sasa mume wangu tunafanyaje? Matatizo juu ya matatizo.
Na tumebahatika kupata mimba mingine.
Unasemaje?
Ipo guest huko nimeiambia ikakae. Mwe.
Ipo wanaume wewe una akili eti ipo gesi, yani unaongea tu kabisa.
Utachana shati, inabidi nikuulize kama wewe mwanaume hajakupatia mimba.
Sikiliza nikwambie, mimi kuhusu mwanaume sijafanya naye chochote kile. Nataka uniambie huyo mwanamke uliomwacha gesi umemwacha gesi ipi?
Mwenye nyumba ndiye amekuja kudai kodi. Aya, yaani mimi nachoka mimi, matatizo juu ya matatizo.
Sikiliza nikwambie, mimi nataka tulimalize kwanza swala la huyo mwanamke ulioenda kumwacha huko gesi.
Jamani, muona tatizo lingine hili hapa. Naomba urudi kwenu. Leta daftari nikuandikie talaka. Leta daftari mke wangu kabla sijaishiwa nguvu. Hey, mwe.
Yaani kwenye swala la kuniacha mimi hapo sipo tayari.
We, nasema akachukua daftari kule, niko serious sasa hizi sasa nikuandikia talaka uondoke jamani. Mwe, ah.